Wake wakiteta huku kujiandaa kufanya uchaguzi kwenye kaunti hiyo mwezi ujao. Wakizungumza na TV47, wanachama hao wakiongozwa na Judith Wabosha wakati wa hafla ya chama hicho kuhamasisha wanachama wake kuhusu uchaguzi huo, wamelalamikia uongozi wa chama hicho, huku Rachael Dawai akitoa wito wa uwiano ili kukiimarisha.
Sasa tukiangalia chama hapa Taita Taveta, masuala ya chama, mambo mengi ya chama yameenda chini. Na sisi kama soldiers wa rais tunataka tuinue hii chama, ndio maana nimeongea na machungu, maana nini graph yetu inazidi kwenda chini. Kwa hivyo tumekubaliana kama viongozi wa Taita Taveta hapa kushikana na kufanya kazi kwa pamoja ili chama kiweze kwenda juu na rais apate kuongezea kura zaidi na zaidi kuliko zile alikuwa amepata wakati ule mwingine.
Tutakuwa tumeungana kuona kwamba chama chetu kinazidi kuendelea. Maana hilo ndio ombi langu, tusiue chama lakini tukiendeleze chama. Chama si rahisi kuunda. Maana hivi watu wanafikiria ni rahisi, lakini ni kitu ambacho kinachukua muda na kinachukua wakati mwingi na kinachukua akili nyingi.
Tumefurahia wale maafisa kutoka ngazi ya juu kule kwa chama ambao wamekuja wametupatia mafunzo ya kuhusu election ambayo itakuwa tarehe 12 mwezi wa 4. Na sisi hata vijana tumejitokeza kwa wingi, wengine wetu tunaomba hata nafasi za juu za ngazi ya juu county level, kama mimi mmoja wao ambao naomba uchair person wa county.
Tumekuja hapa Mwatate kama wafanyikazi wa UDA kuja kufunza watu kuhusu mambo ya grassroots elections ambazo zinakuja tarehe 12 April, na tumekuja tu kufunza members wetu na wale candidates ambao wamejiregister kuwania viti katika kaunti ya Taita Taveta.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa, mtazamaji, tutakuwa tuna